Na yeye nimeshajua huyu handlings zake, hawezi nishinda hata siku moja hivi, hawezi nishinda. Na mimi najua weakness yake. Mm? Najua mimi mwenyewe kutibu Mama Kelly, nikishatibu Mama Kelly.
Good people, welcome to this new episode ambayo nimewaambia leo ni mambo ambayo nakuletea live. So, jana tulikuwa tumeongea na Vayo through the phone and today she's here. So, what do you think about today? Anaenda kuzungumza kuhusu nini? Mansejo, unajua tu umeongojea hii, umeongojea sana. Today we are with Vayo here. So, kila mtu atege masikio yake, kila mtu ongoje, kila mtu atulie, kila mtu yani akae chonjo tu, hatulie, asikize yale yatasemwa. Before tuanze kuzungumza, wacha tusimte juice kidogo. Yes. So, here we are with Vayo. And Vayo wants to give us a story about some people. But before tuanze kwa hiyo watu, Vayo, welcome again.
Thank you very much, Joshua.
Mm-hmm.
Nasikia umenitafuta sana. Na nilikwambia mi kupatikana sio rahisi vivyo.
Mm-hmm.
Tangu tuachane kuna 1 2 3 mtu hufanya at least hata yeye ajiendeleze.
Yeah.
Ndio maana tunatafutana kwa simu tunaongea, lakini sipatikani.
Mm-hmm.
Lakini si ati nimetoweka, niko.
Yeah.
Niko, sijatoweka, niko.
Uh-huh. Mm.
Hata hiyo time tulikuwa tunajaribu kuongea na wewe, nilikuwa na chapa chapa shughuli, unasikia tu vifaranga tunafanya fanya. Juu hata mimi ni mkulima.
Mm-hmm.
Eh.
So Vayo, swali langu la kwanza, maisha yako imekuwa pale nje aje? Maisha yako imekuwa vipi?
Mi maisha yangu kibinafsi kwangu mtu anaweza sema mi niko sawa, maisha yangu iko poa. Unajua siwezi jijaji niseme maisha yangu iko ngumu. Ah, mi sijaona ugumu maisha yangu. Mi maisha yangu iko very fine. Venye nashughulika nayo, venye naenda nayo, mwenyewe najua venye nairun. Na najua venye napitia hizi mapanya ruti zote mpaka life yangu iendelee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sijaona ugumu wa my life. Life iko poa kabisa.
Na watu tunaweza kuwa tunazungumza na ni mara yako ya kwanza watu wengine kukuona, lakini sitaki tujibu hiyo for now, nataka tuende hapa.
Mm.
Pale nje tulikuwa hapa na wewe last time, tumekuwa na wewe katika Pastor Show na tumekuwa hapo, tumeona maneno yalikuwa, maneno yakakuwa. Last time ulikuja ukisema kuwa Frank na mamake, yani Mama Frank, kuna maneno alikuja akakwambia katika ofisi lako, na hiyo maneno ilikuwa ficha ukaitoa. So swali langu la kwanza, ulikuwa unataka kuharibiana ndoa?
Kuharibiana ndoa, Mama Frank, niko na Mama Kelly, niko na Mama Frank. Nao watu wote ni watu wanakuja kwa ofisi. Sasa sijui nilikuwa naharibia nani ama tulikuwa tunapiga na nani story juu ya mama wote mi wanakuja. Mm.
Nazungumza about Mama Frank,
You mean Mama Frank, Mama Jennifer?
Mama Jennifer.
Ah, Mama Jennifer ni mtu mwenye hata jana tumekuwa na yeye. Eh? Hata hiyo siku kinipigia simu nilikuwa nimemtuma mahali. Saa hii kila mtu atafuta unga, penye atapata unga lazima akuwe patient. So hao watu mimi hata ukisema sitaki kumharibia ndoa, mimi singemharibia ndoa. Pale kitu mimi nilijua nikiingia sana kwa hiyo maisha ya siri kidogo ya Mama Jennifer, Mama Frank, hapo nilikuwa namguzia guzia kidogo, nilikuwa nataka nijue pale mbeleni kuna mlo ama kuna vipi.
Mm-hmm.
Eh? Juu mimi mahali ukiniona nimekaa, mi nakaanga mahali nikijua kuna pesa.
Mm.
Mi sikaangi mahali penye napiga tu mdomo ombea. Mi ombea yangu napiga ombea kama iko na pesa. Natoa ombea ya pesa.
Mm.
Mi sitoi ombea ya hivi hivi.
Mm.
Hata wenye wananijua wanasemanga Vayo ni mtu wa kutoka pesa. Mi hutoboka by the way. Ukinitafuta utakula vizuri.
Mm.
So mi hutobo. So hii maisha ya Mama Jennifer, Mama Frank, yeye alikuja kitu ya kwanza si kumharibia ndoa.
Mm-hmm.
Maisha kitu anajua yeye pale alikuwa anataka kuharibiana.
Mm.
Sio mimi nimharibie. Pale kwa kina Frank hakuna kitu mimi naweza pokonya hapo ama nikakichukue. Nilimuulizia yako mawili matatu, what is about your life, penye umeoleka, juu sasa ulitoka kwa ndoa, umeenda kwa ingine, eh?
Sitaki kumjudge because bwanake alikuwa amekufa. Na sisi bado, yeye bado is still young, anaweza pata mwingine na amuoe na maisha iendelee. Lakini yeye aliniambia, "Vayo, kitu imenipeleka pale ni revenge. Mimi sitaki ndoa ya huyo mzee. Mimi sitaki kukuwa mama ya huyo kijana na masifa zao hizo mbaya mbaya, nataka revenge." Hapo ndio sasa nikajua, oh, kitu yenye mama anataka hapo, Mama Frank anataka revenge. Na venye bado mimi nimeipeleka, namjua sana kitu imempeleka pale, najua akishafika kwa ile boma. Kitu ya kwanza alikuwa anataka ile kama ni ka title deed kale ka boma yao aponyoke nako. Kitu ya pili alikuwa anataka alale na Frank. Na hapo ndio mimi hata nikasikia uzito kidogo. Lazima binadamu ukuwe na roho ya huruma, si ndio? Ndio nikaona hapana. Ndio nikaenda kumwanika kwa studio. Ndio nikasema hapana, simharibii ndoa. Nasema ukweli. Ukweli wenye alitoa mwenyewe kwa mdomo yake. So sijaharibia mtu ndoa hapo, hiyo ndoa yao singeingililia juu haikuwa inanihusu. Haikuwa na kitu yenye naweza sema naweza ingia pale na nitoke na ka something.
Watu wanasema kuwa wewe ni mwanamke ambaye una maneno mingi. Lakini mimi kwanza before hata tujibu maswali yote, jana nilikuwa nimekupigia simu, nataka tuone, nikuulizie vile watu walikuwa wanasema. Sawa? Aya. Acha nikwambie vile watu walikuwa wanasema. Kitoke. Swali lote uko nayo katika pale kwa comment section, unaandika pale chini. Nikwambia any person mnataka aletwe kwa studio, unaandikia hapo chini, any person, any person you need. Aya. Hapa kuna kwanza anasema, Vayo alizaa mtoto wa Rio ama bado? Stephy na Frank, are they together? We need to know. Kwanza jibu hii, Vayo alizaa mtoto wa Rio ama bado? Jibu hiyo.
Okay. Kama mlikuwa mnangoja nizae mtoto wa Rio, kitu ya kwanza Rio ni mtoto kwangu. Hawezi nizalisha. Kulikuwa na pale mchezo inaitwa mchezo wa paka na panya. Na yeye, huyo Rio, kuna venye alikuwa amechoka na familia ya kina bibi yake. So alikuwa anajaribu kuniambia nimsaidie, hiyo familia imemchokesha. Ataondoka aje kwa hiyo familia? Na hapo ndio maana nikakuja na zangu, nikatengeneza mambo zangu za udaku, nikawapasha wale familia, nikawaambia, Rio haendi na nyinyi mahali. Kitu ya kwanza, niko na mimba ya Rio, but I was not pregnant. I'm not cheap. Ukiniona, si mwepesi vile unafikiria hivyo. Hatuteremshangi vile unafikiria hivyo. No. Tunakuanga na ile mchezo wa paka na panya, tukiona ujinga yenyu penye imefika. Ukitaka kudhulumu mwenzako. So nikiona hii familia ilikuwa inataka kudhulumu Rio, hapo nami nilijua Rio ni mfanyikazi wangu, sitakubali ateseke ama wampitishie mahali penye wanafikiria, mimi nitawapitishia. Hapo ndio maana nikaharibu hiyo.
Haya, swali langu la, wengine wamesema hivi, ukiona Vayo huku kuna mambo.
Tena kunayo, ukiniona nimekuja, nimevunja kazi za kwangu. Na nikishafika kwa studio, nakuambia inaniwasha umbea, nimeyaleta. Na yangu umbea ukifuatilia, ni ile inadunga ukweli, ikuumize. Ndio maana niko hapa.
Haya. Mwingine anasema hapa, kumbe Akinyi alikuwa anamfanyia Rio kazi.
Kumbe nilikuwa, unaona hapa viewers, mtaona mambo. Ka bado Vayo ako hapa kwa studio, eh? Ka bado Vayo ka passport kake kajatoka. Hata mimi natamani kufaya juu niende, Mtaona mambo kwa studio. Eh? Hii mambo ya Akinyi anafanyia Rio kazi. Mtajua. Kuna mengi. Na hiyo familia mi ndio naihandle.
Haya, mwingine anasema hapa, he he, mkubwa wa magaidi amerudi tena. Acha nikunywe maji nisikie juu hii ukame nayo si ya vitambi tu na tunashiba saa zikisonga.
Thank you.
Kwani wewe ni gaidi?
Unajua mtu akikuita jina, anajua kwa sababu kwa nini ameitana. Labda nimemfanyia ugaidi mahali, tulikuwa na yeye, anajua Vayo ni mgaidi. Lakini kama bado hatujapatana wewe, huwezi niita mgaidi na sijakufanyia. Lakini kama unayajua, yaweke mtaani. Kwangu nikwambia mimi sishtuki. Niko ngangari.
Haya. Aha. What do you think about, uliniambia umeandika wasee wengi katika kwa kampuni yako.
Yeah.
Na watu umeandika ni wale ambao tumekuwa na wao wengine.
Yeah.
Why don't you see you are risking your life and also you're risking somebody's life?
How? How?
Unaandika aje mtu kazi and you notice that the person mwenye anakuandika kazi is a terrorist?
Mi najua watu nimeandika kazi, hao watu wananiamini na wananijua. If I am a terrorist, yeye kitu imemleta pale, anifanyie kazi, nimlipe na aende. Lakini zaidi ya kutaka kujua chenye kiko ndani yangu sana, haezi pata hata dakika moja. Hata ule mwenye amenizaa hawezi. Sasa hawa wote wanafanya kazi. Wanafanya kazi kutaka mfuko yao ikashibe, lakini sio kujua Vayo ni nani. Hiyo nayo siwezi kuwadanganya, Joshua. Hakuna mwenye nimeandika kazi mwenye naweza mdhulumu pale kazini ama nijirisk my life. Wale watu wote wako chini ya masharti yangu, kazi yangu ifanyike, niwalipe the end of the month pesa zao na tuonane.
And I have a big question.
Yeah.
What did you think that in this life you are making a good step?
My life. This life, nimekuambia life kwangu mimi sijaona ugumu. Wanasema itafika. Na ingoja, kuna wale wananitishia, lakini unaangalia unatishia nani? Kitu ya kwanza. Ukienda mahali kama umejiamini, ujue ule mwenye unaenda kujiamini na yeye ndiye amejiamini kuliko wewe. Sasa mimi nakuanga nimejiamini saa yoyote wakati wowote. Ndio maanake nikifanya mambo za kwangu, nafanya na ujasiri. Nikijua nakuanga nimejiamini. Nothing I'm fearing. Niko ready kwa kila jambo, wakati wowote, masaa yoyote. Niko sawa. Ule mwenye ananitazama, mwenye anataka kujua Vayo ni nani, don't try it because I'm ready.
Tupe story about you and Mama Kelly.
Mama Kelly, Mama Kelly, Mama Kelly. Mama Kelly ni mama mkwe. So huyo mama mkwe wangu anapenda pang'ang'a mingi, mi namjua yeye mwenyewe. Nimeshakaa na yeye, nimeshajua huyu handlings zake, hawezi nishinda hata siku moja hivi. Hawezi nishinda. Na mi najua weakness yake. Najua mimi mwenyewe kutibu Mama Kelly, nikishatibu Mama Kelly, hata mara mingi venye tumepotea kwa studio hatuonanangi. Hiyo familia mi nimekuwa nayo tu, nakaa nayo, mama anakuja, nakaa na yeye, kama ni kajuisi nampatia akunywe, nitatuma mfanyikazi wangu mmoja akafanyie mama shopping, aende kwake. So, mi Mama Kelly, mama mkwe huyo sasa. Wacha niweke heshima ingine, huyo mama mkwe sasa. Nisimwangalie venye nilikuwa namwangalia juu saa hii, maisha nayo ndio imeenda. Na kijana ndio huyo sasa ako hapa. So Mama Kelly ni mama yangu mkwe, amenizalia bwana, maisha inaendelea. Sijaona uzito wa mama.
So your relationship with Mama Kelly iko sawa?
My relationship with Mama Kelly iko sawa juu kama ingekuwa haiko sawa, hatungekuwa tunakaa mezani. Hatungekuwa tunapatana tunapiga story. Angekuwa tuna communicate na Mama Kelly, ananiambia venye ako. Haya, mahali penye Mama Kelly kama ako hapa Nairobi, saa hii siwezi sema nitaishi na yeye.
Pesa nitachukua nimchukulie nyumba, nimweke mahali akae safely kama mamukwe. Nampatia yale mapenzi unasikianga bibi ya kijana. Mimi nampatia hayo bibi ya kijana. Mama akifika najua nimeenda kuona bibi ya kijana yangu. So namuona kaheshima, sitaki kuishi naye kwa nyumba moja kwa rufu moja. Nimemchukulia nyumba yake, akikuja namuweka huko, nachukua mfanyikazi mmoja namsukumia huko. Mama akae starehe. Akitoka hapo akienda najua kijana yangu alipata bibi. Sasa weka umekaa hapo unasema vayo ni jengine. Mambo yake inaendelea.
Vayo, kumbuka story zako za hapo kutoka nyuma. Vile ulikuwa unafinyia Mama Kelly.
Yeah. Alitaka
documents, wanakuitanga mama documents.
Thank you. Kunipatia jina, but unajua kila kitu iko na sababu yake. Nikitaka najua nataka na najua ndio hii. Kubali utaumia. Sasa Mama Kelly alikuja nikamfuga nikamuweka na hakujua nini nataka. Yeye aliona chakula mbele yake na maisha mzuri. Hakufikiria kwa nini huyu ameniweka maisha kama hii. Hapa Nairobi unaweka maisha tu hivyo hivyo kweli? Hapa Nairobi ni soko la mawe. Ukiona mtu amekaa kwake unakula, unakunywa, unafanya, fikiria kitu ya kwanza, tumia akili ya kuzaliwa, si ya masomo peke yake. So huyo mama mimi nikimdhulumu, nilijua nataka kuna mazuri mbeleni, matunda mbeleni. Wacha yeye kina Frank wananiambia nimemharibia ndoa. Ndoa gani? Hapo kulikuwa na ndoa?
Aya, usiende huko. And I think the next video tunaongea kwa the next maneno tutakuwa tunaongea in the next video, guys. I tell you, kila kitu, swali lolote unataka kuuliza, just write there down in the comments. Andikeni hapo chini, because today we have this one, tomorrow we are going to have another person. So like today, I don't know if Mama Jennifer, she will be coming. Sijui if she comes, tutakuwa na yeye na sit down and then we have a talk, tusikie pia yeye pahali yako. So for now, you guys, let us have another next video. Let us watch the next video about how the relation it is within Kelly, wamekaa chini na Kelly, Steffi, the relationship with Steffi, Frank. I had a sister of brother Mark, brother Leo, ambaye alikuwa anaitwa Mark, the wife to Mark. So we have a lot of questions. Ni masaa ndio machache. So time lasts, time waits for no man. If you are not watching this video, anytime you are watching this video, right for me there in live chat, because like right now I'm live, because anytime me I'm live. So right now niko live. So you need to tell me the time you are in. Guys, thank you for watching the video. Subscribe, like and comment. Yeah, me.